Swala la Mayele yeye mwenyewe ndo akueleze namna gani amemuuza yeye, sasa ndo akujulishe.
Bwana, namna gani umemuuza mzee wangu anakuambia.
Fiston Kalala Mayele ukimzungumza kwanza lazima ujue unamzungumza mchezaji mkubwa barani Afrika, mchezaji ambaye amepata ukubwa akiwa katika klabu ya Yanga, mchezaji ambaye alikuwa ni top scorer wa CAF Confederation Afrika, mchezaji ambaye alikuwa ni MVP wa ligi ya NBC Tanzania, mchezaji ambaye alikuwa ni mfungaji bora wa ligi ya NBC Tanzania. Tulimuuzaje Fiston Kalala Mayele? Mayele tumemuuza katika misingi kama vile wachezaji wengine wanavyouzwa. Tumefuata taratibu zote za kumuuza na tumefurahi, tumemalizana kwa amani. Sisi kama Yanga kupitia kwa uongozi tunamwambia Fiston Kalala Mayele, Yanga ni nyumbani, Yanga ni nyumbani kwake. Atakapojisikia siku yoyote, mwaka wowote, akifikisha hata miaka 50 akiwa anahitaji kucheza Yanga, tunamkaribisha sana sana katika viunga vya Jangwani FC.
Yanga mpya tumeona wachezaji asilimia wale cream ya kwanza Juma Shaban, Mayele, Yannick Bangala, Faisal Salum, Tuisila Kisinda, Monson hawapo.
Morrison.
Unaionaje Yanga hiyo ambayo inaenda kuanza pasipo wachezaji hao ambao wameipa mafanikio Yanga kwenye msimu uliomalizika?
Yanga fakti, Yanga siwezi nikasema nitaiona mbali ama nitaiona karibu. Kwanza Yanga ni bingwa mtetezi, lazima tumpe heshima yake hiyo. Vile vile Yanga amepoteza wachezaji wake key kama watano plus. Kwa hiyo si kazi rahisi kwa klabu yoyote kupoteza wachezaji wake wa kikosi cha kwanza kisha kumaintain status ambayo walifanya msimu uliomalizika. Kwa hiyo tuwaombe wana Yanga, mashabiki, wadau kwamba timu tunaitengeneza vile vile, timu tunaamini na tuna imani itafanya vile vile, lakini isiwe ni comment ya moja kwa moja kwamba Yanga itakwenda kufanya walichokifanya last season.
Mzee, Yanga pasipo na wachezaji wake muhimu ambao nimewataja hapo, unaona wapi watani zako kila ukiangalia, ukiwa pia benchi la ufundi limebadilika?
Yeye mwenyewe sikesha kujibu huyo. Yeye mwenyewe kijana akakujibu akakwambia kwamba wasitegemee kufanya yale walioyafanya kama last season iliyopita. Sasa mimi nitakujibu nini tena ndugu yangu? Mimi niulize habari za Simba. Namna gani mwaka huu wametengeneza kikosi chao? Yeye kinabomoka ujue ama kimebomoka. Lakini mimi nimeimarisha. Si umenielewa? Sasa mimi usiniulize habari za Yanga nitaiona wapi. Mimi niulize Simba nitaiona wapi? Kwa sababu mimi alishanikuta hayo. Tena mimi alinikuta kwa wawili tu. Sasa yeye watano MVP, watano first hawapo. Anategemea nini? Si umenielewa? Kuanzia benchi la ufundi mpaka wachezaji. Maana unahesabu benchi la ufundi wangapi wale? Watano sijui nao. Kwenye benchi la ufundi pale waliokuja watano wote. Sijui sita. Alafu unakuja kwenye wachezaji. Jumla 10 na ngapi hapo? Wanafika hata 15. Sasa hapo anategemea nini? Anaanza upya. Yaani kama mtoto anaanza upya kutembea.
Unamuona mtani wako kwenye kikosi chako msimu ujao?
Mimi simpangii hilo. Atajua mwenyewe. Akili, wasiwasi wake ndo akili. Si unaona Bigirimana karudi? Sasa karudi kwa mipango gani wanajua wao. Hata ndugu yangu hapa Abduli alishangaa. Tulizungumza nje ya maiki hapa mwanzo, akasema mimi nashangaa Bigirimana karudi kwa mkataba upi? Tunaona kwa mtu anafanya mazoezi kwa mkataba upi, na yule mtu msimu mzima hakuwepo. Kuna kijana wangu mmoja jana alikuwa na comment ananitumia tumia, ananiambia alipelekwa kwa mkopo. Sasa nikamuuliza na mimi nikamtumia, kapelekwa mkopo timu gani? Hakunijibu mpaka leo kumekucha.
Bwana, huyu atakujibu mwananchi, eti alipelekwa kwa mkopo timu gani?
Alipelekwa nchini Uganda. Na tunawaambia tu mashabiki wa Simba ama hawa watani zetu wasiende kwenye ajenda kwamba tumemwona Bigirimana. Bigirimana last season hakucheza hata mchezo mmoja, lakini timu tumeiona ilivyofanya. Nafikiri tubaki tu kwenye hii Yanga ambayo imetambulisha wachezaji wake na hawa Simba ambao wametengeneza timu yao. Unajua kuna kusajili na kuna kutengeneza timu. Simba yeye anatengeneza timu yake.
Maana bado hajamaliza usajili na timu yake haitoruhusiwa kucheza kwa sababu timu haina goalkeeper mpaka dakika hii. Sasa tunawaambia tu sisi ni bingwa mtetezi. Unapokuwa bingwa mtetezi lazima upewe kipaumbele cha kuwa bingwa tena. Kwa hiyo swala la kuondoka wachezaji watano, benchi la ufundi watano, hii ni mada kubwa. Lakini tunaambia tu kama vile klabu tumesajili wachezaji wakubwa, wachezaji waliokuja na CV zao, status zao, profile zao kubwa. Tunawaambia tu nafasi ya kuchukua ubingwa tunayo kama vile bingwa mtetezi.
Kile ambacho amekizungumza Mayele siku ya jana tumekiona kwamba anasikitika kuondoka, lakini ameenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Unadhani Mayele kwa alichokiongea jana baada ya kuagana na wananchi, una komenti gani?
Tunamtakia kila laheri huko anapokwenda katika maisha yake mapya, na kama nilivyokuambia awali tunamkaribisha Mayele hata akifikisha miaka 50. Mayele akiwa na miaka 50 akija kucheza Yanga na Simba hiyo alomsajili kina Che Malone, brother, Simba tutaifunga vile vile tulivyoifunga. Mayele akiwa na miaka 50 akirudi Yanga, Simba ikiwa na Che Malone, ikiwa na Inonga, tutawafunga vile vile kama tulivyowafunga kwenye ngao mbili zilizopita. Kwa sababu ni mchezaji ambaye mwenye uwezo mkubwa, uwezo wake ambao siamini kama utakuja kuzeeka kwa miaka 70 ijayo.
Bwana Yannick Bangala naye pia Azam,
Yaani Kibangala ametua katika viunga vya Azam, tunampongeza sana sana kwa sababu ile ndo kazi yake na yale ndo maisha yake. Lakini unatakiwa ujue hau Bangala amekwenda Azam, Yanga imemleta mtu gani? Yanga imeleta MVP kutoka Ivory Coast. Hii ni ligi kubwa barani Afrika. Mchezaji ambaye amebeba profaili za wachezaji wote ambao wamesajiliwa katika klabu ya Simba. Lazima ufahamu hilo. Kwa tunapokuwa naye yule no Bangala, no Mayele, hakuna tatizo. Hakuna tatizo.
kuondoka kwa Wakongomani hawa, yapo mambo ambayo yanaanza kufukua kusema kwamba huenda Faisal alikuwa sahihi, ndio maana Wakongo hawa hawakutaka kubaki tena msimu ujao. Walikuwa sahihi baada ya kusema kwamba pale pana matatizo, Wakongomani wakaambiana bwana.
Sasa Faisal akizungumza kwamba pale pana matatizo, hatuwezi tukakataa nani yake. Lakini tujiulize, je, ni klabu gani ambayo haijaachia mchezaji msimu huu? Na kama ipo, je, klabu hii ina matatizo? Maana watani pamoja na wenzetu majirani pia wameachia wachezaji. Siamini kwamba kila klabu ikiacha mchezaji basi ina matatizo. Mpira lazima umove kutoka one step to another step. Kwa hiyo Faisal kama amezungumza hivyo, amezungumza kwa utashi. Pia tunamtakia kila laheri huko endapo, lakini tunamwambia Tanzania kuna timu mbili. Tanzania kuna bingwa mmoja. Yeye amekwenda kwenye timu inayoshindana, lakini sisi ni mabingwa na kuna wenzetu wanatafuta ubingwa. Kwa hiyo tunamwambia tu asijisahau, tutakuja kumuonyesha ama tutakuja kumfundisha namna mpira unavyochezwa tarehe 9 mwezi wa 8 insha Allah. Tunamkaribisha Faisal Salum katika viunga vya Tanga.
Mzee wangu, tuje kwenye swala la golikipa Brazil Jefferson. Jana kuna taarifa ilikuwa zimezagaa sana mitandaoni ya kwamba huenda akaondolewa kwenye kikosi cha Simba cha msimu ujao kutokana na majeraha ambayo ameyapata. Vipi hapa? Tuanzie hapa kwa golikipa mpya, ligi haijaanza, pancha tayari.
Kwanza kabla ya kuja kwa goalkeeper, swali ambalo umemuuliza kijana haja kujibu. Wewe umemuuliza Wakongo wengi pale Yanga wengi wameondoka ondoka, kuna nini? Au ndio yale aliyozungumza Faisal pale pana matatizo, hajakujibu, anakuletea ngonjera tu. Sawa. Sasa mimi nirudi kwa goalkeeper. Nirudi kwa goalkeeper wa Simba. Kwanza ilikuwa bado sisi katika usajili bado tuna mamlaka hayo. Sio goalkeeper tu, yoyote mle ambaye tunaweza kuona kwamba muda wote amepata injury, anapigwa chini, anatafutwa mwingine, kwa sababu kwanza bado tuna mamlaka ya kusajili mpaka mwezi wa 8. Si umenielewa? Tarehe 30 mwezi wa 8 hawa Premier ndio wameambiwa kwamba mwisho leo saa 6 usiku ndio mwisho. Wote wanaoanza Premier katika kafu mwisho leo. Lakini sisi tunaweza kuchagua leo tukamtoa huyu, tukamuingiza huyu, tukamtoa huyu, tukamweka huyu. Si umenielewa? Kwa sababu kwanza sisi tunanunua, hatushindi kuvunja mkataba wa mtu. Kwa hiyo hilo isikutishe. Mbrazili kaja, kaonekana ameumia, basi anawekwa pembeni, tunatafuta, kwa sababu majeraha yake atatolewa taarifa kama ni ya muda gani leo baada ya madaktari kupitia pitia, kwa sababu kwanza ile nchi ina uhodari wa madaktari pale Uturuki. Kwa hiyo kama itaonekana yule mtu injury zake ni za muda mrefu, basi kama itakuwa ya siku 2 siku 3, yeye anasema kwamba sisi hatuna kipa. Kwa sisi tulipocheza nao hapa mechi kipa alikuwa nani?
Mechi ya 2-2 hapa kipa alikuwa nani kwetu? Sisi tunacheza ligi hata vile tulivyo. Kipa Alisalimu kule kuna Telu. Sijui umenielewa? Kipa wa akiba. Na hata hiyo katika ligi iliyopita tumemaliza karibu mechi 10 na sio ligi. Mpaka CAF Champions. Tumecheza sisi na Wydad, kipa alikuwa nani? Mechi zote mbili. Aliyecheza finali. Si ndio tulicheza na Ali Salim. Si umenielewa? Kwa hiyo hilo lisimpe hofu. Labda hawa hofu yao ndio inawapa hiyo. Alafu sasa umeona wanavyoitakia mema Simba. Kumbe Simba itafute kipa mzuri ili iendelee kulinda heshima ya Afrika na Tanzania.
Sikia mzee anakuambia kipa sio tatizo.
Hiyo ndio shida yao.
Mzee huyu ni mzee wangu. Mzee wangu kwa kila namna atabaki kuwa ni mzee wangu, lakini nasikitika tu kuona anachokizungumza kama vile hakifahamu. Anasema hana taarifa yoyote kuhusu goalkeeper kama ana majeruhi ama la. Sasa mimi nampitisha tu alivyosema afisa habari wa klabu yake. Afisa habari wa klabu ya Simba amethibitisha jana kupitia media fulani kwamba kweli goalkeeper wao Nyanda, goalkeeper bora kutoka Brazil. Brazil hiyo ndio nchi yenye mpira. Goalkeeper kutoka Brazil amepata injury ambayo itamweka nje takriban wiki 4 mpaka wiki 6. Kwa hiyo kama wao ni Simba wanavyodai wao, watafanya usajili wa kipa mwingine. Na kuhusu goalkeeper wao Luis Jefferson, watatoa taarifa rasmi leo hii kwamba goalkeeper tutamuacha vipi, maana washamuacha, lakini wataeleza watamuacha vipi. Na tunawaambia washirika wetu wa Kitayose wametuletea goalkeeper kutoka Nigeria, na kudokeza hiyo mwandishi. Goalkeeper huyu sisi kama vile uongozi wa klabu ya Yanga tumekaa na Kitayose, tumeona mwenzetu atadhalilika, atapata tabu. Kwa hiyo tumeamua kuazima goalkeeper kutoka Kitayose FC, atakwenda kuwadakia msimu ujao.
Kwani Kitayose Yanga tena? Muulize Kitayose ishakuwa Yanga.
Goalkeeper kutoka Kitayose atakwenda goalkeeper kutoka Kitayose, huyu anasikia vizuri, ila huyu atasikia.
Muulize Kitayose ishakuwa Yanga.
Goalkeeper kutoka Kitayose atakwenda kuidakia Simba msimu ujao. Goalkeeper huyu alikuwa anadakia Enyimba FC kutoka Nigeria sana.
Kwa hiyo Kitayose tayari keshasajiliwa. Keshaanza kucheza Kitayose. Wewe sinakuuliza wewe. Kitayose tayari keshacheza.
Kwa umri wake si rahisi sana kukesha katika media kubwa au katika mitandao mbalimbali. Kitayose imemsajili goalkeeper wao huyu anaitwa Joel Banda, amesaini miaka 2. Kitayose amesaini miaka 2. Usajili haujafungwa. Tumewaita watani zetu, tumewashtua. Bwana goalkeeper anatoka Enyimba kule, kamchukueni. Kwa hiyo Kitayose leo hii wataiuzia klabu ya Simba goalkeeper ambaye atakwenda kuwadakia katika mashindano mbalimbali watakayocheza klabu ya Simba.
Ndio maana nikamwambia kwamba Simba inaweza kuvunja mkataba wakati wowote. Sasa yeye mwenyewe anakiri kwamba Kitayose wanaweza wakatuuzia, sio kutupa bure. Sasa yeye anasema kwamba eti wamezungumza na jamaa yao Kitayose. Nyie Kitayose jamaa zenu kutoka wapi?
Si jamaa zetu. Kitayose ni jamaa zetu Tabora.
Sasa nyinyi na sisi anayewauzia mwenzao nani? Kama nyinyi jamaa zenu, nyinyi jamaa zenu Azam ndio jamaa zenu mliowauzia, na Azam hamkuwauzia, wamechukua. Sio mmewauzia, wamechukua wachezaji wao. Faisal wamechukua kwa ubwabwa, huyu Bangala naye vile vile wameshindwa kumpa pesa za msimu wa pili, kaondoka.
Huyu usimpe ya time sana kuzungumza kwa sababu atakuja kuzungumza vitu vya ndani sasa. Kwa sababu timu yake tumeshajua ina matatizo ya namna gani. Kwa hiyo atapaniki hapa, atazungumza oh, Simba imekosea kwenye kusajili sijui nini, atasema hivyo. Lakini tunawaambia Simba tunaiwaheshimu, lakini tunawaambia hivi, ili mfanye vizuri, kwanza tafuteni goalkeeper ambaye ana well experience ya kucheza katika mashindano makubwa barani Afrika. Goalkeeper mliyemleta mlotuambia ametoka katika nchi mama ya mpira duniani, huyu goalkeeper hakuwahi kucheza mpira katika mashindano makubwa yenye ushindani. Kwa hiyo tunawaambia goalkeeper mtakamchukua kutoka Kitayose FC, jitahidini kuongeza nguvu kumwandaa ili aje apate kuwasaidia, kwa sababu sisi tulikaa katika Avic Town viwanjani kule, tulikaa kwa daktari wa mpira Khalid Aucho, tukamwambia azungumze na Stephane Aziz Magician Ki Messi wa Afrika kwamba kuna goalkeeper ameletwa kutoka Brazil. Kwa hiyo tunataka wewe ndio kipimo chake halisi cha kwenda kumtibu maradhi. Baada ya upande wa pili kusikia kazi amekabidhiwa Stephane Aziz Ki, wale wakaamua kuvunja naye mkataba, huku wakidai kwamba goalkeeper huyu alikuwa na majeruhi ya muda mrefu, kwa hiyo msimu ujao hawatakuwa naye. Ndio hivyo.
Mnyama kaingia chaka.
Mnyama soka ingia chaka, mnyama hey, sijui hata nizungumze nini, lakini mara nyingi mnyama usajili wake anasajiliwa na Yanga.
We bwana, mimi unanipa tabu tu kuzungumza na huyu mtoto.
Sijui umeelewa?
Naona kama unanimalizia chaji.
Mara nyingi mnyama usajili wake unasajiliwa na Yanga.
Sijui umenielewa?
Unataka kujua hilo?
We mwandishi, we unanipa tabu mimi kuzungumza na huyu kijana.
Unataka
Maana yake unaona kama analeta leta ngonjera na nini. We sisi tusajili kwa kupitia Yanga. Mwaka gani sisi tunasajili kupitia Yanga?
sasa, unakataa?
Yeye anavyojua yeye.
Wewe unakataa hilo?
Kwa umri wake huyu, yeye kasikia lini Simba wanasajili kupitia Yanga? Huyu ana matatizo mtoto. Mazito. Babu yake umemwona yule pale? Basi yule ukija kumuuliza atajibu haya haya. Yule pale Chembela atajibu haya haya aliyozungumza huyu. Hao wana matatizo. Wewe watu wache tu sisi tuendelee. Kwa sababu zama anavyoitakia heri Simba, anasema tutafute kipa wa kucheza mashindano ya Afrika. Ina maana sisi ndio wenye heshima ya kulinda mashindano katika nchi hii. Sisi tunacheza Super League bwana. Sisi tunacheza Super League. Kwa hiyo lazima huyu aijue Simba kwamba ina kazi kubwa ya kulinda heshima ya nchi. Lazima itakie heri Simba. Kwa hiyo asizungumzie Yanga itafute kipa mwingine. Kwa sababu kipa yule tayari Kibu keshatoboa.
Kipa yupi sasa?
Sio Diarra.
Sema kipa wa Afrika.
Wakati sisi tulikuwa na Ali Salim, tumemaliza mechi ngapi katika tukiwa na Ali Salim? Mechi chungu mzima na migoli chungu mzima sisi ya kumwaga, ya kufunga na ya kufungwa tumefungwa machache tukiwa na nani? Na Ali Salim. Wao wakiwa na Diarra wamefungwa ngapi katika ligi?
Huyu mzee kumbukumbu.
Afrika, hebu ngoja. Afrika katika ligi sisi pia ndo tumefungwa magoli mengi na ndo tumefungwa magoli machache katika ligi ya Afrika. Huyu analijua hilo. Alafu yeye anatuambia sisi tutafute tuchukue kipa kutoka Yanga. Mna makipa mle?
Hamna kitu.
Hamna kitu.
Huyu.
Mle hamna kitu. Mna watu tu wa kukaa golini, sio kwamba kuna makipa. Watu wa kukaa golini wapo. Kuonekana kwamba ya huyu mtoto ana matatizo. Mimi unanimalizia chaji bwana kuongea na huyu.
Bwana mzee wangu, shukrani sana.
Haya bwana, asante.